Jumatatu ya tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka 2020 imekuwa na mambo mengi sana haswa katika ulimwengu wa burudani, na moja kati ya tukio ambalo limetrendi sana siku ya leo ni tukio la video ya ngoma inayokwenda kwa jina la Cheche ambayo ni ya Zuchu akiwa amemshirikisha bosi wake Diamond Platnumz kuondolewa katika mtandao wa YouTube. Wimbo huo umeondolewa leo hii na jamaa mmoja anakwenda kwa jina la Tony Anton ambaye ameweza kuclaim kwamba kuna vitu ambavyo wakina Zuchu watakuwa wamevitumia ambavyo ameweza kusubmit sasa YouTube wenyewe na kuweza kuiondoa video hiyo. By the way, Zuchu mwenyewe ameshalitolea ufafanuzi kwamba management inalifanyia kazi swala hilo na mambo yote yatakuwa poa, na mpaka sasa hivi video hiyo haijarudi katika mtandao huo wa YouTube ambayo mpaka inaondolewa katika mtandao huo ilikuwa ipo trending namba 1 kwa nchi ya Tanzania, lakini pia hata Kenya, Uganda pia ilikuwa inafanya vizuri sana. Ni moja kati ya ngoma ambazo zimepokelewa vizuri sana. Sasa kati ya watu ambao wameguswa kwa namna moja ama nyingine kwa kuondolewa kwa video hiyo ni msanii wa muziki wa Bongo Flava na rais wa lebo ya muziki ya KondeMusicWorldwide, si mwingine bali ni Harmonize, ambaye yeye ameweza kumtoa nishai shabiki ambaye alionekana kuja kucomment kwa nia ya kuona kwamba labda Harmonize atafurahishwa na tukio hilo la kuondolewa kwa video ya Zuchu kwenye mtandao wa YouTube. Na Harmonize bana ameamua kumpa za uso shabiki huyo. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media. Hii ni sehemu pekee ambayo tunakupa habari mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Unaweza kuwa mwanafamilia wa Rick Media sasa kwa kusubscribe YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini pia usiache kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kwa jina moja tu la Rick Media TZ. Hapo utakuwa umetisha zaidi na kuwa mwanafamilia wa Rick Media. Nikukumbushe tu pia kwamba Rick Media iko powered sponsored na Lifeline Technologies ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote, bila kuwasahau Tecno Mobile Tanzania kupitia simu yao ya Camon 15 ndio ambao wanatupa nguvu sisi Rick Media kupitia E-Trending tukuletee story kibao za burudani. Sasa as I told you kwamba video ya Zuchu leo imeweza kuondolewa katika mtandao wa YouTube na mpaka sasa haijarudi, na moja kati ya watu ambao wameguswa ni rais wa record label ya KondeMusicWorldwide anayefahamika kwa jina la Harmonize. Harmonize bana alikuwa ameposti video yake ya show ambayo aliipiga Tabora kwenye kampeni za uraisi za Dr. John Pombe Magufuli ambaye anagombea kiti cha uraisi kwa awamu ya pili kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Sasa Harmonize amemjibu shabiki ambaye amejulikana kwa jina la Aucho Bill, ambaye yeye aliacha comment hii hapa: video ya Cheche imefutwa huko kwa wazee wa kukopi. Hiyo ilikuwa ni comment ya huyu jamaa anayekwenda kwa jina la Aucho. Sasa watu wakawa wanasubiria reaction ya Harmonize atajibu kitu gani. Harmonize bana akamjibu shabiki huyu kwa kumwandikia, sasa kilichokufurahisha nini bro mpaka ulete hizi habari kwa shamra shamra? Au ulihisi ndio utanifurahisha? Ajali kazini, kukopi ni kawaida haswa ukiwa umefanya mambo mengi, ubongo ni kawaida kujaa. Kwa uwezo wa Mungu itarudi, tuhurumiane tuione pepo ya Mungu. Akamalizia kwa kuandika one love, akaweka na emoji ya tembo. So hiyo ndo comment ya Harmonize baada ya shabiki anayefahamika kwa jina la Aucho kwenda kuacha comment katika posti yake ambayo ilikuwa by the way ni posti ya show yake ya Tabora, na Harmonize ndio hivyo amemjibu. So inaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize pia hajapendezwa na kile ambacho shabiki huyu kakiandika, lakini pia hajapendezwa kwa kile ambacho kinaendelea sasa hivi baada ya video ya Zuchu kuondolewa katika mtandao wa YouTube. Hii imekuwa ni kilio. By the way, Harmonize pia ameshaipitia hii changamoto. Tunakumbuka, kama unakumbuka vizuri, wimbo wake ambao amefanya na Burna Boy ambao unapatikana kwenye album yake ya Afro East pia uliondolewa katika mtandao wa YouTube, lakini bila kusahau ni video ya ngoma yake ya Uno nayo iliweza kuondolewa na jamaa kutoka nchini Kenya anayefahamika kwa jina la Magix Enga. So Harmonize ni moja kati ya wasanii wahanga ambao walishaipitia changamoto za kuondolewa kwa video zao katika mtandao huo wa YouTube. By the way, watu wamekuwa wanalalamika sana kuhusiana na YouTube wenyewe design kama vile wamekuwa na take sana action bila kufuatilia. Maana ukiangalia vizuri kwa masaa haya yote ambayo video hiyo haipo katika platform ya YouTube, wamepoteza views wengi sana. Kama ambavyo unafahamu kwamba WCB ni watu ambao wana fan base kubwa sana na wanapoweka video zao basi huwa zinafuatiliwa sana. Na video hii mpaka sasa ilikuwa ipo trending namba 1 na imeondolewa pale, na baada ya kuondolewa bila shaka basi kuna views wengi sana watakuwa wamewapoteza, kwa sababu ndani ya masaa zaidi ya 6 sasa video hiyo haipo katika mtandao huo wa kijamii wa YouTube. So unaweza ukaona kwamba ni namna gani ambavyo crew nzima WCB, hasa Zuchu ambaye ni mgeni katika muziki wa Bongo Flava, anapitia changamoto hii ambayo ni kubwa sana, pengine labda kuliko hata kwa muda ambao amekaa kwenye muziki. So Harmonize pia ameguswa kwa kile ambacho kimetokea na amechukizwa na hii comment ya shabiki ambaye anaonekana kufurahishwa na kitu ambacho kimemtokea Zuchu katika siku hii ya tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka 2020 kupitia wimbo wake wa Cheche. Wewe unaonaje comment hii ya Harmonize? Lakini pia nikukumbushe tu kwamba moja kati ya watu ambao waliacha comment ambayo ilizua maswali na watu kufurahi ndani ya mioyo yao ni comment ya Diamond Platnumz, baada ya shabiki pia kwenda kucomment kwenye posti yake Diamond Platnumz kwamba Harmonize amedondoka huko, akupata mafunzo mazuri ya WCB. So kwa upande wa Diamond Platnumz pia aliweza kujibu kwamba ajali kazini, chochote kile kinatokea, cha msingi tumuombe Mungu. So Harmonize naye vile amerudisha kile ambacho Diamond Platnumz alikifanya kwa kuonekana kwamba anawasahihisha mashabiki ambao wanapendezwa kwa mambo mabaya ambayo yanatokea wasanii. So kikubwa zaidi ambacho Harmonize anakisema hapa ni kuendelea kuombeana tu kwa Mwenyezi Mungu ili mwisho wa siku Mwenyezi Mungu aweze kutujalia tuione pepo, lakini pia ni ajali tu kazini, kukopi ni kitu cha kawaida. Umeona, hiyo ndio comment fupi tu ya Harmonize. Sijui una mtazamo gani kuhusiana na hili swala ambalo limetokea siku ya leo. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba leo bwana Zuchu ameenda kuchukua gari yake ile ambayo alipewa kama surprise na Diamond Platnumz kupitia kipindi cha The Big Sunday Live, ambapo Zuchu alipewa gari yake ya kwanza toka atambulishe kuwa msanii wa WCB. So leo ameenda kupewa gari yake, ilikuwa pale by the way inafanywa marekebisho pale, muonekano imepimpiwa, imekuwa kali sana. Gari moja na rangi kama sita hivi. Yaani unaweza ukaiona hapa kwa sema ni kijani, ukatoka pale ukaikuta blue, ukafika pale ukaikuta purple. So ni rangi ambayo imepigwa na Rider, au sio, King Rider, au sio, ndo ambaye amefanya kuipimp gari hiyo ya Zuchu. Kama ulimisi story hii pia unaweza ukacheki video hii hapa mwanzo mwisho namna ambavyo ilikuwa. Mimi ni Ricky Kisalala San, karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media, sehemu pekee ambapo tunakupa info mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. My name is Ricky Kisalala San.
Asanteni kwa kunisubiria, nawapenda sana. Nianze kwanza kwa kuwasalimia mambo. Niko hapa kwa sababu nilivyopewa gari na ofisi, kwa nilitaka kuibadilisha kidogo. Kwa hiyo mimi nimemjua Rider kupitia bosi wangu Diamond Platnumz, akasema mkabidhi Rider ataishughulikia. Kwa mimi sijui alichoifanya kiukweli, mpaka jana namuomba sana anitumie picha, asema hapana, sijui amefanya nini, lakini ye Rider kama Rider aliniambia kwamba anafungua ofisi mpya ambayo ndo hii, nampongeza sana. Ofisi yake kikubwa itakuwa inahusika na kupaka rangi na kubadilisha magari kwa ujumla, seat covers, rangi, kwa upgrade your car. Kama unahisi gari yako rangi yako huipendi, basi wala huna haja ya kuiuza, ilete kwa Rider hapa Magomeni, ataibadilisha na utaipenda. So mimi sina cha kuongelea gari yangu sana kwa sababu sijui alichofanyia mpaka sasa.
Surprise, surprise.
Yeah, it's a surprise. Kwa tusubirie wote tuone alichofanyia. Kama imependeza wote tutaona, kama haijapendeza tunaiacha hapa.